Can I give you a challenge yenye nitakupitisha mtihani?
Yeah, niambie.
What are the three things that a lady will always want in a relationship?
In a relationship, the three things that a lady would want in a relationship.
Uh-huh.
One,
Mm-hmm.
time.
Not. Uh-huh. Time.
Wait, wait, time,
Mm-hmm.
attention,
Mm-hmm.
and above all, you will want to be loved. You will want to feel loved.
Uh-huh.
Are we there?
Nakusikia, but there's one yenye nilikuwa natafuta sana bado umetaja hizo zingine mbili, they are very correct. There's one that I really wanted to hear.
Okay, that one that you wanted to hear. You know, everyone has got his or her preferences in everything.
Exactly.
And I believe that you wanted to hear from me,
Mm-hmm.
I may miss it now, but once you bring me much closer to you, I believe I'll not miss it at all.
That's hiyo kitu yenye you missing it the yani it's one of my favorite. It's one of my favorite. I really wish you could get that. You could have gone through, but sasa hiyo moja tu ndo itakuleta nyuma.
Yeah. Sasa already niko above 80. I believe that one will accrue me to around 95, 97% out of the 100.
Haya, muda time inaenda, time inaenda. Amweni, niwaingize inbox ama bado?
Joy, come on.
Ah, wacha tufanye kesho.
Ha?
Kuna affection amekosa. Sasa acha tufanye kesho.
Oh, utarudi kesho Joy, eh?
Ah, ah.
Lakini Joy, unajua umeuliza Ken swali na jibu lake umeuliza three
Nimemjibu affection. There's one. A lady always need an affection. All ladies, if there's a lady, if without affection in a lady, there's no any way mwanamke atakupenda ama you get.
affection, eh?
The time that you bring that affection to a
Kwa hivyo ni
Alafu Gidi,
lady will.
yeah, sema Ken.
Gidi, naulizaje, love and affection, these are things that go hand in hand.
Love and affection, eh.
Love and affection go hand in hand. You love somebody, an affection is something that you create out of love. You just don't have affection, then love somebody.
And let me ask you a question, Ken.
That go
Do you love me or you like me?
Sorry?
You like me or you love me? These are two different words. Like and love.
And I will understand that. And I will understand that. I will understand that.
Uh-huh.
First, the catch of the eye.
Uh-huh.
The catch of the eye drives you
Uh-huh.
to like. After liking and giving time to what you like,
Of which there is part of that affection to get into love.
come up. Listen, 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 listen. Out of liking and giving time,
Uh-huh.
love comes up. Out of the love, out of the love,
Uh-huh.
then you become passionate about what you love. Are we together, Joy?
Nakusikia?
Yeah, so you love something passionately,
Uh-huh.
and it is all these things that are embodied together
Uh-huh.
for everything. Come on, Joy. What's up?
I don't have any issue. I'm just saying it's simple. Let's make it tomorrow. Because I think bado I'm not satisfied.
Haya, haya, haya. Sawa, Bwana Ken, umejaribu sana. Ken, umejaribu sana, umejaribu sana.
Yes.
Lakini Joy amesema yeye pia hakuna mwanamume ambaye amemtosha, kwa hivyo atarudi kesho. Kwa hivyo Joy, thank you so much. Mi Kile ambacho nimefurahi tu ni vile tu umechallenge men here.
Thank you, have a good night.
That was good of you. Umechallenge all these men. Na najua kwamba kesho kuna wale wanasema Aki Joy kesho atanipata. Kwa hivyo kesho ingia kwa show mapema.
I hope nitapata kuniridhisha kesho.
Ken, pole sana.
Nami sikuachilii Joy, sikuachilii kesho kama ni nini.
Bwana Robert, nimesikia umesikia huyo mrembo vile ame challenge wanaume hapa na akauliza three things that a lady will want in a relationship. Ungependa kusema nini kuhusu hiyo?
Unajua confidence ndio husaidia watu kufanya kitu yoyote. The reason why that lady was able to waylay all those men ni kwa sababu alikuwa na confidence. Au wengine wanakuja, you will never know. A serious and hata huyo Kenny amejaribu. Kwanza alianza kitwen, mambo ikakuwa ngumu mpaka ukasikia sasa ana blush.
Akarudi kwa accent ya mama.
Hata akarudi kwa accent ya mama. Unaona? That is the thing. And serious people, you'll always see them, utawaona wakikuja, na wakikuja they know what they want. They come and take, because unajua hapa UnganiSHOW, there are two things. Either you're going to court or you go to transition to marriage. Because kama ni courtship, courtship can take forever. Utaweza kaa hapo. But if you're transitioning to, there are people who are just ready. They just want to see you, what mtacourt labda mwezi moja mbili, and then you start your way forward. That is why unakuta Rehema alisema hawa wadogo wakikuja wanakuja na mchezo, kwa sababu bado wako na hiyo mchezo mingi na wako na hiyo nafasi ya kucheza.
Wako na time. Kweli.
Hii stock yenye umeleta hii, the latest stock, those are serious people. And that is where these ladies are beating us, kwa sababu hao wakikuja they're very, very ready. Au sisi wengine tunakuja ni kama tunakuja mzaha, yani umekuja kucheza cheza hapa nini. But unajua the biggest problem ni once you play with the heart of a woman, it's usually serious, because for them they're so serious. Unaona, that is where our men fail us. Hata hiyo kitu Rehema alisema ukikuja kuja kama uko presentable. Like right now I'm working remotely, lakini niko presentable, sijavaa pajama, sijavaa nini. Unakuja tu, si lazima uvae suti. Somebody can see you. Somebody can see you. First impression is last impression. That is why unakuta there are some people who will just brush you off. Huyu hawezi, huyu hafanyi nini. A lady, ukiona mtu kama huyo Gertrude, she's looking for a long term solution. Ye labda ameona kwa hizo miaka zimepita, ameona kwamba there are people labda zile chura amekuwa nazo hazina mielekeo, and people are looking for long term solution. So there are people who come here for long term, there are people who come here for short term. Unaona? Now that is how we can show ourselves as men. When you want to come to a relationship, kuja kama umesimamisha unajua sisi wanaume ni chuma. That is why unakuta hata mtu wa 40 na kupanda anaweza pata nini, but ladies hawana hiyo saa. Akisha hit 30 ni twende twende. Unaona? But it's how you approach the situation. And if you approach it positively, you get a positive answer. There is no way you can solve a solution with a wrong answer expecting different results. Yeah.
Wow. Bwana Robert, nakwambia amefanya show is on fire. Hebu niweke kwa comments, twende kwa comments nione hizo mafire, fire, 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 fire. Nangojea comments nianze kuona mafire hapo. Rehema pia yuko hapa. Rehema,
Yes.
leo ni kumoto bana. Umesikia huyo mrembo Mtaita vile ame challenge wanaume hapa na kauliza three things that a lady will want in a relationship.
Yeah, nimesikia. But three things, yeah, amesema three things na akapatiwa majibu, akapatiwa love and attention.
Time na attention. Time, attention na love.
Unaona? Okay. Time and attention ni the same thing. Unaona? Time, attention is the same thing. Okay. Yeye akaongeza affection. Affection ina fall tu kwa love.
Ni kwa love bado, eh.
So hata yeye bado hajapatiana the third thing yenye alikuwa anataka. Unaona? So amepatiana tu mbili tu, attention and love. Because affection, definition of affection ni nini? Affection ni ile fondness ya yani when you see somebody unamlike, that is affection. That is affection. But love inaenda deep. After affection unakuwa na sasa na love, unaona? You understand me? So yeye amesema tu mostly kwa lugha za utani utani huku watu wanasemanga vitu tatu ambao wanawake wanapenda zaidi na ukitaja inakuwa rahisi kuwin mwanamke haraka, it's attention. Number one, attention.
Attention.
Then love.
Then love.
Unaona, then love. Then money.
Haya. Rehema, umechoma, umechoma.
Yeah, money. Usidanganywe na mtu.
Unasema pesa, money. Pia lazima kuwe, kwa hivyo attention, love and money.
Yeah, money. Yeah. Hata ungeangalia kuna wakili moja anaitwa Ogola. Alisema if you want to make your woman happy, give her money. If you see she's not happy, give her more money.
That's all.
If she's not happy still, add more money. So
Wewe. Unajua Rehema, utafanya sasa wanaume wataogopa sasa. Ukisema
hata wasiogope. Mimi siko hapa kuogopesha wanaume, niko hapa kuwapatia moral, wakuwe watu serious kutafuta, utafute so that you can, even maintaining a woman or maintaining a family si kitu rahisi. Hata kuna jambo nimekuwa ninataka kuongea sana kuhusu wanaume wale wanajicommit ati wanaweza kuchukua mwanamke ako na watoto. Wengi wao ni uongo. Ni uongo, tuambiane tu ukweli. Wengi wao ni uongo. Mtu anakuja hapa anasema, nitaweza, watoto watatu utaweza, nitaweza, lakini ni uongo, hataweza. Hataweza kwa sababu unajua gharama ya kuchukua mtu ako na watoto umuoe umlete kwako na wewe hauna mtoto hapo,
Si mchezo.
si mchezo, si mchezo. Hata huyo mshauri mwenye anaongea about economy anaweza kukuelezea it's not a joke.
Hata yuko yuko hapa.
Kuchukua mtu ako,
Yeah, I totally, Rehema, sijui leo umekula nini? Unasema tu ukweli mtupu. Leo sijui umekula.
mimi kawaida yangu mimi husema ukweli.
Because Gidi, to be honest, mi unajua ninaona mchezo mingi hapa because when you're taking mwanamke mwenye ako na, you're taking human beings.
Yes.
These are human beings. Kwanza watataka your love and affection. The first thing ni ku win their affection. They know that you are their guardian. Na unajua ndani ya relationship kuna vitu mingi. Unaweza kuwa umeingia hiyo relationship na pesa kidogo, na familia yako pale umetoka wanakuangalia, alafu watakwambia unachukua mtu weko na ready made, so utaleta controversy ndani ya nyumba na watu wengi sana.
Wanakutegemea kweli.
Unaona, labda mama yako anakutegemea na anaona bibi yako amekuja na another volleyball team, tena watakuwa nakula kwa hiyo mfuko moja. Unajua itabidi ubalance.
Amekuja na timu ya mpira.
Yeah, amekuja nao na wanataka kukula wengine after few years wanaingia form 1, wewe ndio unagharamia huko kwenyu, labda kuna msichana fulani anatakana aende hata yeye form 1, unaangalia hiyo mahitaji inakuwa ni ngumu, unaanza kukosana both sides. So inakuwa unakuwa kwa ile situation tunasema, is it the chicken or the egg? Niangalie familia yangu ya nyumbani ama huyu mwenye nimekuja? And then unajua wanawake wanakuaga they react quickly, so ataona familia yenyu haimtaki, na hiyo ndio nakwambiaga inakuaga chanzo sasa ya shida. Oh, kwa sababu ya pesa.
Vita
Rehema amesema ukweli, if you don't have money, what can you chew what you can swallow? Ebu kula ile kitu unaweza swallow. Yeah. Ile uwezani nayo wachana nayo. Yeah. Hata ukikuja hapa angalia klasi yako.
Kwa hivyo
Unajua kuna watu wengine saa zingine ni kama nilikuwa ninaona joke ingine ilikuwa online kwamba watu wa Riara School walikuwa nalia ati walikosa chapati lakini walipewa pizza. Kuna mahali hata watu wajui hiyo pizza ni nini.
Exactly.
Unaona?
Hiyo picha chakula siku ya Christmas.
Yani hao wanalia walipewa pizza. Na sisi wengine wetu pizza sasa ni Christmas.
We unawaambia kile ambacho unataka. Imewashtua sana, hata wengine wameshindwa hata kuingia.